La moja hapo kwamba wale ambao wanaelekea kuoa nao kuolewa waanze kuomba mapema, usiombe kabla umefika. Mwingine anakuwa na mtu tayari hapa anamuomba Mungu. Sasa hapo maana kama una mtu unamuomba Mungu, maana hapo Mungu hawezi sasa ajibu nini Mungu wakati una mtu tayari? Yaani ukiwa uko zero ndio muombe Mungu ajibu. Kama unaye maana yako umeona umempata kwa njia zipi? Sasa aidha kwa ndoto au kwa namna gani, lakini ni vyema sana. Ni neno la ambalo tumezungumza la baadaye sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa mimi na familia yangu hatujaja kuwatembelea mara ya muda mrefu sana hapa kulingana na majukumu nilionayo. Pale ni mkuu wa shule. Kuna majukumu kama alivyokuwa anasema mchungaji hapa ya kiutumishi zaidi ya kiserikali ambao ratiba zinakuwa hazieleweki. Kwa namshukuru Mungu mpaka sasa kuwepo mahali hapa. Kwa familia yangu kuanzia mwezi huu wa sita, kuanzia mwezi wa sita mpaka mwezi wa 12 tutakuwa tunatoa mfuko mmoja mmoja wa simenti kwa ajili ya kukarabati.
Amen.
Kwa sababu nadhani mifuko isiyopungua 7.
Amen.
7 au 6.
Saba. Saba.
Mpaka mwezi wa 12 itakuwa tayari mifuko mmoja mmoja itakuwa imefika imekamilisha hiyo mifuko.
Amina.
Kama kuna mifuko mingine na nini?
Amen.
Na hiyo itakuwa kwa ajili ya kuweka kwa ajili ya lipu ya ndani.
Amina, amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni washukuru washirika wa hapa wote ambao mmeweza kuingia katika mlango kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Amina.
Mko mahali sahihi na eneo sahihi na wakati sahihi hapo ulipo. Mtumishi wa Mungu hapa ni mwalimu wa neno la Mungu, sio mwinjilisti, ni mwalimu wa neno la Mungu, na amefundisha makanisa mengi na wamemwang'ania sana kwenye makanisa huko. Mchungaji hapa. Kwa zaidi ya makanisa mengine aliyohudumu huko, yani ni mtu ambaye yuko sahihi katika mafundisho. Kwa hiyo